Yuhali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara yako ya kwanza, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Unaambiwa bibi ya Zuchu anapitia mambo magumu sana kwenye ndoa yake, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa mwanaume ambaye anayemdharau siku zote na mpaka kupelekea bibi huyu kuweza kufanya maamuzi magumu ya kuweza kufichua baadhi ya siri ambazo kama sisi mashabiki tusingetakiwa kuweza kujua, kwa sababu ni siri nzito ambazo bibi huyu ameweza kuzifichua, na hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kuweza kumfanyia vitimbwi vizito, na yeye kama mwanamke ameshindwa kabisa kuweza kuvumilia kwa kila kitu ambacho kilichoweza kuendelea. Lakini pia tuliweza kuona bwana mkubwa Diamond Platnumz aliweza kuanika mambo mengi sana ya mrembo Zuchu na bibie Alia. Aliweza kumfungukia kwamba ameweza kufunga ndoa na bibie Alia. Hapo ndipo utata ulipoweza kuanza. Bibie Zuchu kwa upande wake aliweza kufunguka akisema kwamba nimekuwa nikivumilia mambo mengi kuhusiana na Diamond Platnumz, silali na wewe, siku zote unaniambia kwamba unalala kwa mama yako, kuna vitu ambavyo vinavyokufanya usilale na mimi. Binafsi niliweza kuvumilia kwa kila kitu, na licha ya kuvumilia hayo yote bado ulinivumilisha katika upatikanaji wa tendo la ndoa. Na kwa upande wangu niliendelea kuvumilia kwa sababu nilikuwa naijua thamani yako na unaijua thamani yangu. Sikuweza kufanya kitu chochote ambacho kingeweza kukukera, na kwa upande wangu nikasema kwamba ipo siku nitaweza kupata haki zangu za kimsingi, lakini binafsi sikupata haki zile za kimsingi ambazo kama wanawake au wanandoa wanahitajika kuweza kuzipata. Zaidi zaidi umekuja kunipiga na kitu kizito ambacho mimi binafsi sikuweza kukitegemea. Yaani leo hii unakuja unanitambulisha mwanamke ambaye mlishaweza kufunga naye ndoa toka miaka ya nyuma huko. Yaani kiukweli hichi kitu kimeweza kuniumiza sana, na kwa upande wangu sikuweza kutegemea kama ungenifanyia unyama kama huu. Binafsi nina mengi ya kusema, lakini wacha niishie hapa. Lakini mimi kama mwanamke nahitaji kuweza kupata haki yangu. Sasa mbona kumekuwa kama na mikanganyiko mikubwa jamani? Alia anadai haki yake, Zuchu pia anadai haki yake. Kuna kitu gani ambacho kinachoendelea kwa Diamond Platnumz? Maana kila mtu amekuwa akidai haki yake kwa Diamond Platnumz. Ina maana kwamba Diamond Platnumz hatoi haki za misingi kwa wake zake, au ndo tuseme kwamba masharti ya mganga? Maana watu wengi sasa hivi wanapewa masharti magumu kuhusiana na vile vitu ambavyo wanavyovitaka. Kiukweli hii inahuzunisha na inasikitisha sana kuweza kuona wanawake wawili wote wanalalamika kutaka haki zao za kimsingi kwa Diamond Platnumz. Bwana, mambo ni mengi sana na sijajua ni kwa nini Diamond Platnumz anawanyima wake zake haki zake za msingi na imekuwaje? Maana kila mwanamke analalamika anataka haki zake za msingi. Hii imekaaje wataalamu au wajuzi wa mambo? Bwana, mambo ndo kama hivyo unavyozidi kuona, kila mwanamke anadai haki zake za kimsingi, na sijajua kwa nini Diamond Platnumz anashindwa kutoa haki zake za msingi kwa wanawake zake. Bwana, mimi sina la ziada kwa upande huu, lakini nataka nikukumbushe kitu kimoja. Kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu pendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.